Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Daktari Philip Nyimbi amewaagiza watendaji wa kata na mitaa pamoja na watu wanaosimamia afya kuhakikisha wanaweka mazingira ya wilaya ya Nyamagana kuwa safi muda wote. Dr. Nyimbi ameyazungumza hayo katika zoezi la kushitukiza la usafi ambapo ametumia nafasi hiyo kuwakumbusha wananchi kuwa usafi si siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi pekee, bali usafi ni siku zote. Lakini pia akaenda mbele zaidi na kusema kwake yeye kama mkuu wa wilaya ya Nyamagana italazimika zoezi hili kufanyika kila Jumamosi kwa usafi wa muda mfupi wa saa 12 asubuhi hadi saa 2 asubuhi na Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa muda mrefu kidogo wa saa 12 asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi.
Waambie hivi, mkuu wetu wa wilaya Dr. Nyimbi, Phyllis Nyimbi wa Nyamagana, DC wa Nyamagana, amesema siku ambayo serikali inasema tufanye usafi, kila mmoja aje awajibike kufanya nini? Usafi. Kuna wengine wanatoa hela, anamwambia mtu akafanya usafi. Lengo la serikali sio hilo. Hata serikali ina hela zaidi ya yeye, lakini imetaka kila mmoja ashiriki. Nimesema yoyote atakayekuwa anatupa taka ovyo akamatwa na atapigwa nini? Fine. Kwa hiyo lazima tuwe na ndoo. Tumesema Nyamagana itaenda kwa spidi ya Dreamliner.
Pia ameahidi kutoa zawadi kwa washindi mbalimbali wa mitaa na kata ambazo zitafanya vizuri katika zoezi hili kwa muda wa kuanzia mwezi Septemba hadi Novemba.
Nina kata 18 katika wilaya ya Nyamagana. Katika kata 18 nitatoa zawadi kwa washindi watakaojitahidi kufanya nini? Kufanya usafi. Nikiwa na maana kata za mjini 4, kata ya Pamba hapa tulipo, kata Isamilo ya Nyamagana yenyewe na Milongo watashindana, tutampata mshindi huyu mmoja. Kata za pembezoni nazo tutazipangia, watashindana, tutampata mshindi huyu mmoja. Na kata za upande mwingine watashindana, kwa sababu ziko 18. Wacha nitoe nafasi hizo washindi hao wanne, kusudi kaskazini, mashariki, magharibi washindane, kwamba mwezi wa 11 nitapata majibu ya nani amekuwa wa kwanza hadi wa 10 kwenye mitaa, nani amekuwa wa kwanza hadi wa tano kwenye kata. Kwa hiyo ni jukumu la watendaji wahusika wa makata na mitaa kuhakikisha wanawajibika kusikiliza na kutekeleza maagizo ya serikali. Lakini niendelee kuwakumbusha wananchi kwamba usafi, tuna usafi.
Zoezi hili lilifanyika katika maeneo ya soko kuu ambapo pia alitumia fursa ya zoezi hili kuongea na wananchi na kusikiliza kero zao maeneo hayo ambazo ameahidi kuzifuatilia kama zilikwisha anza kufanyiwa kazi na atazitolea majibu hivi karibuni.
Nilichukua hilo jambo kwa ajili ya kulisimamia na kulishughulikia. Kwa hiyo nipeni mimi mkuu wenu wa wilaya, niko hapa kwa ajili yenu wananchi wangu.
Mkuu wa wilaya hiyo ya Nyamagana ametoa agizo la kusitishwa kwa ugawaji holela wa mabanda ya wafanyabiashara ndogo ndogo na kusema kwamba ni kinyume cha utaratibu na lengo la serikali. Hivyo amemwagiza afisa mtendaji wa kata hiyo kuhakikisha anawatambua wote wenye kufanya hivyo na kumpa orodha hatua ziweze kuchukuliwa.
Mmoja azingatie. Na mimi mtu yote atakayeuza vibanda bila ridhaa ya kwangu mimi, kwa sababu serikali haiuzi vibanda, iliwapa bure. Sihitaji kumsikia mtu yote anauza vibanda mpaka pale mkuu wa wilaya atakapotoa maamuzi.
Wafanya biashara hao pia wamemuomba mkuu wa wilaya hiyo ikiwezekana akae nao ili asikilize kero zao, wakichomekea uchaguzi wa kiongozi wao. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.